Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, Mohamed Dewji almaarufu kama MoDewji, ametimiza ahadi yake ya kuwakabidhi wachezaji na viongozi wa benchi la ufundi pikipiki aina ya Boxer, simu ndogo pamoja na rice cooker. MoDewji alitoa ahadi hiyo ya kuwapa bodaboda wachezaji wote wa Simba Sports Club baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2018-2019. Waliokabidhiwa zawadi hizo ni wachezaji wote na viongozi wote wa benchi la ufundi waliokuwepo kwenye timu hiyo msimu uliopita. Hata hivyo, wakati wa makabidhiano hayo MoDewji mwenyewe hakuwepo bali aliwakilishwa na mkurugenzi wa masoko Fatuma Dewji. Fatuma Dewji alisema anasikia furaha sana na kutembea kifua mbele kutokana na namna Simba inavyofanya vizuri. MoDewji ametoa zawadi hiyo kwa sababu ya mapenzi yake na Simba baada ya kufanya vizuri katika kipindi cha msimu uliopita kama kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika na kuchukua ubingwa, alisema Fatuma. Akizungumzia tukio hilo, nahodha wa Simba Sports Club, nahodha John Bocco alisema, "Tunashukuru ile siku ya ahadi leo hii imetimia. Tunamshukuru Mo kwani zawadi hiyo inaongeza morali kwetu kuona tunapambana na kufanya vizuri katika mashindano yote yaliyo mbele yetu. Pia tunawashukuru mashabiki wetu wote maana wamekuwa pamoja nasi muda wote," alisema nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco. Naye mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingiza alisema anamshukuru MoDewji kwa hatua hiyo kwa sababu zawadi alizotoa ni kwa mapenzi yake, ni nzuri kwa sababu itaongeza morali zaidi kwa wachezaji. Pikipiki hizi zikalete matokeo mazuri kwenu, si kwa leo tu, iwe faida hata miaka 5 hadi 10 mbele, alisema mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Senzo Mazingiza. Simba Sports Club kupitia ukurasa wao wa Instagram wao waliweza kuweka picha mbalimbali baada ya makabidhiano hayo na kuandika kuwa wachezaji na benchi la ufundi wamekabidhiwa zawadi ya pikipiki, rice cooker na simu za mkononi kwa kila mmoja, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi MoDewji baada ya msimu uliopita kutetea ubingwa wa ligi kuu na kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Basi hao ni Simba Sports Club wao wenyewe wakiandika hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji amemteua aliyekuwa afisa mtendaji mkuu Crescentius Magori kuwa mshauri binafsi wa mwenyekiti huyo wa bodi. Magori ambaye aliwahi kuwa makamu wa rais wa shirikisho la soka nchini TFF, mjumbe kamati ya CAF ya soka la ufukweni na futsal, mjumbe wa kamati ya mashindano ya baraza la vyama vya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati, yaani CECAFA, mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, mwenyekiti wa fedha na mipango wa TFF na mjumbe wa kamati za masoko wa TFF. Atakuwa na jukumu la kumshauri mwenyekiti mambo mbalimbali ambayo yatasaidia kuboresha utendaji ambao utawezesha klabu kupata mafanikio zaidi. Uteuzi wake umeanza jana Jumatano Oktoba 23, 2019. Kwa niaba ya wanasimba tunamtakia kila la heri kwenye majukumu yake mapya, tukiamini kwamba atatoa msaada mzuri kwa klabu ambao utatuwezesha kupiga hatua kubwa na hasa kutokana na uzoefu wake mkubwa kwenye soka. Wakamaliza kuandika #nguvu moja. Huo ni ujumbe ulioandikwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club, ambapo Crescentius Magori sasa anakuwa ni mshauri wa MoDewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.